Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale unaponisikiliza katika pembe za ulimwengu huu. Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi, akisema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa maana huyo ndiye yule aliyenenwa na nabii Isaya akisema, ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Hivyo siku ya leo na majira kama haya, nina somo lililosimamia kichwa kinachosema ole yao wamkosoao muumba wao kwa namna ambavyo amewaumba, na ole kwa yule asiyekubali kutubu kwa namna ambavyo amemkosoa muumba wake alivyomuumba. Manake leo tunaona watu namna gani wanavyomsahihisha Mungu ama namna gani wanavyomkosoa Mungu kwa kujichubua, kadhalika wengine kujikuta wanaweka kope bandia, kucha bandia, makalio bandia, ipsi bandia, zote ni moja ya kumkosoa muumba wako. Hivyo tuone uthibitisho wa kibiblia unaotuambia ole wake ashindanaye na muumba wake. Hivyo leo tunaona kwamba kuna ole ambayo inatolewa kwako mwanamke unayenisikiliza, uliyeamua kumkosoa Mungu kwa namna alivyokuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, akakupa sura ya mfano wake, akakupa kucha za mfano wake, akakupa nywele za mfano wake, akakupa kope za mfano wake, akakupa mwili ambao ni ipsi amekupa kwa mfano wake na kwa namna alivyokuumba. Lakini leo umemkosoa na kujikuta unadiriki kuweka ipsi bandia za matengenezo yanayofanyika China. Hivyo tuone uthibitisho huo katika kile kitabu kitakatifu cha Isaya 45 na ule mstari wa 9, tukiona namna gani Biblia inavyozungumza na we mwanamke unayenisikia katika pembe zote za ulimwengu huu, ikisema ole wake ashindanaye na muumba wake. Hivyo ni namna gani ambavyo umeshindana na muumba wako. Anasema kigae kimoja katika vigae vya dunia. Je, udongo umwambie yeye au finyangae unafanya nini, au kazi yako haina mikono? Hivyo leo unadiriki kumwambia Mungu ile kazi uliyoifanya kwa kuniumba mimi mwanamke, au we mwanamke unayenisikiliza hivi sasa, kwa kuona kana kwamba Mungu hana mikono na kana kwamba alikosea namna alivyokupa sura nyeusi, aliyekupa ngozi nyeusi, aliyekupa kope alizokupa, nyusi alizokupa, nywele hata kama ni kipilipili alizokupa, hata kama ni kucha ambazo amekupa kwa namna ambavyo ilivyompendeza yeye akuumbe. Leo unadiriki kumwambia kwa kujichubua, kwa kumwambia kwamba ulikosea. Ni nani awezaye kumsahihisha Mungu aliyekuumba na ilihali aliviumba vitu vyote akaviona kuwa ni vyema? Lakini leo unamwambia nyusi ulizoniwekea sio vyema. Leo umemsahihisha pale ambapo ameweka nyusi, leo umeziondoa, umepeleka juu zaidi kwa kuweka zile wanja, kwamba ikope ulionipa haitoshi. Unajikuta unaweka wanja na unatoa kabisa kope, unatoa kabisa nyusi, kwa kumsahihisha Mungu aliyekuumba kwa kuweka nyusi ambazo ni za wanja mweusi. Wengine wanaweka wanja mwekundu, wengine wanaweka wanja wa kila namna. Yote ni moja ya kumkosoa muumba wako kwa namna alivyokuumba, na kujikuta unamwambia we udongo, unamwambia yeye aufinyangae, unafanya nini? Maanake leo unamwambia Mungu umefanya nini? Kwa nini umeniumba mweusi? Unamwambia kwa nini unafanya hivi? Umeniwekea kope hizi, unaweka kope nchi 8. Leo unadiriki kumwambia Mungu kwa kuweka kucha bandia, unamwambia umefanya nini? Mbona umeniwekea kucha hizi ambazo ni fupi? Leo unaweka kope bandia, unaweka kucha bandia. Leo unamwambia Mungu kwa nini umenifanya hivi? Leo unaweka makalio bandia, leo unaweka ipsi bandia, leo unaweka nywele za pinki, Leo unaweka nywele za bluu, leo unaweka na nywele dawa, kutaka kumwambia Mungu hizi za kipilipili sizihitaji. Angalia ni namna gani ambavyo umemkosea muumba wako aliyekuumba akaona kwamba kila kitu ni chema. Je, wewe udongo umuulize yeye aliyeamua kukufinyanga, mwingine akamfinyanga mfupi, mwingine akamfinyanga mrefu, mwingine akamfinyanga mwembamba, mwingine akamfinyanga mrefu, mwingine akamfinyanga mnene, akafinyanga viwete, akafinyanga vipofu, akafinyanga viziwi, akafinyanga mabubu, akaona wote ni vyema. Lakini leo wewe uliyepewa viungo vyote, leo unadiriki tena kumkosoa Mungu, na wakati wako watu ambao hata viungo hata kucha hawana, na Mungu naye aliwaumba ili wewe uone kwamba ni namna gani ulivyopendelewa, ukapewa kucha zote ulizopewa, lakini bado unamkosoa Mungu, bado unamsahihisha Mungu, unaweka kope bandia, unaweka kucha bandia, unaweka makalio bandia, unaweka ipsi bandia, unaweka nywele bandia. Angalia namna gani unavyomsahihisha Mungu kwa namna ambavyo amekuumba, kwa namna ambavyo amekuweka. Na kadhalika tunaona pia wanaume nao wanamkosoa Mungu, wengine wanasuka, wengine wanaweka na hereni, wameondoa taratibu za kujikuta hawajui kwamba mwanaume ndiyo kichwa cha mwanamke. Manake leo mwanaume unamwakilisha Kristo kama kichwa. Leo angalia vichwa vya wanaume ambao ni baadhi yao nao wameamua kusuka. Yote ni kumsahihisha Mungu kwa kumwambia angalau ungeniumba mwanamke ili nisuke vizuri, ili nivae hereni zaidi kama vile wanawake wavaavyo. Lakini yote ni kumsahihisha Mungu. Ni nani aliyewahi kumsahihisha Mungu akabaki? Utakuja kutoa hesabu siku moja utakapokufa wewe unayenisikiliza, utatoa hesabu ya ngozi ambayo umeiharibu kwa karolaiti, kwa vipodozi ambavyo vinapita, kwa maana miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Angalia wengine walivyoliharibu hekalu la Roho Mtakatifu kwa kuweka tatuu, kwa kujichubua. Hivi leo Mungu atakaposhuka, akatokea ameshuka ghafla, atakukuta kwa asili yake. Kila mmoja Mungu alimuumba kwa asili yake na kwa mfano wake. Atakuta kope za asili yake, atakuta nywele za asili yake, atakuta nywele na nyusi za asili yake, atakuta pia kucha za asili yake, yale makalio na ipsi atazikuta za asili yake. Hebu niangalie namna gani ulivyomsahihisha Mungu, na atakapokuja atakukuta kwa asili yako, mwanamke unayenisikiliza na mwanaume unayenisikiliza, uliyeamua kumsahihisha Mungu kwamba heri ungekuwa mwanamke ili usuke, maanake umevunja taratibu za wanaume, hawapaswi kusuka na wala kuvaa hereni. Lakini leo tunaona mpaka wanaume wanaojichubua. Hebu tuone uthibitisho mwingine wa kibiblia katika hichi kitabu cha Warumi 9 ule mstari wa 20 hadi wa 21. Unaendelea kuongelea masuala haya haya ya wanadamu kumsahihisha Mungu, kumkosoa muumba wao. Ni namna gani ulivyomkosoa muumba wako? Kwa nini usijikubali kwa namna ambavyo amekuumba? Sasa anakuja, na atakapokuja anakuja kama mwivi. Je, kama hujaamua kutubu na kuacha mara moja, atakukuta katika hali gani? Kwa kucha bandia, kwa kupaka rangi kucha, vidole, kwa kupaka ina na kwa kuweka makeups. Je, atakukuta umekaa katika asili yako aliyokuumba tangu tumboni mwa mama yako? Tusome Warumi 9 na ule mlango wa 19 hadi wa 20 hadi wa 21.
Unaniambia hivi, basi utaniambia, mbona angali akilaumu? Kwa maana ni nani ashindanaye na kusudi lake? Watu leo wanashindana na kusudi la Mungu kwa namna alivyotaka akuweke. Ukiona mstari wa 20 anatuambia, la sivyo, e binadamu, wewe u nani umjibue Mungu? Leo tunaona unamjibu kwa kuweka vitu bandia, kwa kuweka makalio bandia, kwa kumjibu kwa kumwambia ulivyoniweka hivi sivyo, sipendi hivi. Alafu anasemaje? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwa nini kuniumba hivi? Yeye amekuumba hivyo alivyotaka. Leo unaweza kumsaisha Mungu kwa kumwambia, kwa nini kwa kuniumba hivi? Kwa kuniwekea nywele za kipilipili? Kwa kuniwekea nyusi mpaka unaongeza nyusi, unaongeza kope nchi 8, unatoa nyusi za asili alizokuwekea, unajikuta unadiriki kuweka wanja. Maandiko yanasema dhahiri, mtu akiifuatisha namna ya dunia hii, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana tamaa za dunia, kiburi cha uzima na vitu vyote vya dunia vinapita. Usifuatishe namna ya dunia hii, namna wanavyovaa, namna wanavyotenda, namna wanavyoishi. Tafuta namna gani Mungu anataka uishi kwa kupitia neno lake. Ndio maana tunaona maandiko yanasema, je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwa nini kuniumba hivi? Leo viwete yamkini unao wana maswali kwamba kwa nini Mungu kuniumba hivi? Lakini angalau kuna kiwete ambaye amejikubali namna ambavyo Mungu amemuumba. Akasema hakika Mungu aliniumba akaniona, akaona kuwa kila kitu ni chema. Hata yule ambaye ni kiwete hana miguu yote, hana mikono yote, lakini wewe mwanamke unayenisikiliza una miguu na kucha zote, una mikono na kucha zote, lakini bado unadiriki kumsahihisha Mungu kwa kuweka kucha bandia, ili hali kuna kiwete ambaye hana hata vile vidole vya kuweka kucha bandia. Ole wako, ole wao, ole wenu mnayemsahihisha Mungu aliyewaumba kwa kujichubua, kwa kutoa ngozi ile ambayo Mungu amekupa na kutaka kuwa kama wazungu. Umekuwa mtumwa Mwafrika, unawaiga wazungu, lakini usitake kuiga kuwepo kama mfano wa Mungu. Iga namna wanafunzi wa Yesu, hata kuvaa kwao kulifanana naye, hata kusema kwao kulifanana naye, hata mazungumzo yao, hata kutembea kwao kulifanana naye. Je, atakapokuja we Mkristo, kuvaa kwako kuna mwakilisha Kristo? Kuzungumza kwako na kutembea kwako kuna mwakilisha Kristo? Maana wanafunzi wa Yesu, kama wewe ulivyo mwanafunzi wa Yesu, kama ulivyo mwana wa Mungu, ni namna gani ulivyomsaisha Mungu? Tubu mara moja, maana Mungu anakuja kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake, sawasawa na ulivyomsaisha, sawasawa na ulivyomkosea, ulivyomkosoa. Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwa nini kuniumba hivi? Mwanamke uliyeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, leo unadiriki kumwambia kwa nini kunipa kope hizi? Kwa nini kuniwekea nyusi hizi? Kwa nini kuniwekea nywele hizi za kichwa? Leo unaweka papo, leo mnaweka bleach, leo mnaweka nyekundu, kesho unaweka za blue, kesho unaweka za mvi. Yote ni kumsaisha Mungu, yote ni kufuatisha namna ya dunia hii, na dunia hii inapita pamoja na mambo yake yote. Bali yeye atakayeyasikia maneno haya na kuyaishi ataufikia ule uzima wa milele ambao mwanadamu amewekewa na Mungu, ili urudi tena Kwa asili yako kama ulivyoumbwa katika tumbo la mama. Hebu tuone uthibitisho mwingine kwa habari ya kwamba Yesu ni mfinyanzi. Akatufinyanga kwa mavumbi ya ardhi, akatupulizia pumzi ya uhai, mimi na wewe tukapata kuwa nafsi hai. Leo unadiriki kumsahihisha. Hebu tuone Yeremia 18 na ule mstari wa 4. Anasema, na chombo kile alichokuwa akikifinyanga. Wewe ni chombo, mwanamke wewe ni chombo, kijana wewe ni chombo, baba wewe ni chombo, binti wewe ni chombo cha Bwana. Ndio maana leo anasema na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya. Yesu aliona vyema akakufinyanga tena kwa namna alivyoweza. Kwa nini? Huyu ni Yeremia. Mungu alimwambia shuka katika nyumba ya mfinyanzi na huko nitakusikilizisha maneno yangu. Na leo nakusikilizisha maneno ya Mungu kwamba Mungu yeye amekufinyanga kama chombo kizuri cha namna ya peke yake cha thamani, na alivyokufinyanga akaona kwamba amefinyanga kwa wema, kwa vyema, kama alivyoona vyema kukufanya kuwa mweusi. Leo umejichubua, lakini aliona kuwa ni vyema alivyokufinyanga. Akakupa kucha alizokupa, hata kama ni fupi, hata kama vidole vyako havina kucha, vyote akafinyanga, akaona kuwa ni chema. Akamfinyanga mweusi, akamfinyanga mrefu, akamfinyanga aliye maji ya kunde, aliye mweusi ti, aliye mweupe, aliye na nywele za kipilipili, aliye bubu, aliye kiwete, aliye kiziwi. Akaona kuwa ni vyema mfinyanzi yule. Na mfinyanzi huyu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Alifinyanza tena kuwa chombo kingine kama alivyoona yule vyema kukifanya. Hivyo geuka kabla hasira yake haijawaka, maana tunayaona yote yanayoendelea duniani ni kwa sababu ya wanadamu kumsahihisha Mungu. Ni kwa sababu ya wanadamu wameacha kutembea na wanandoa, na wale ambao hata wajaolewa wanazini. Kwa kawaida wameacha kutembea kwa taratibu ambazo Mungu amewaumbia. Leo watu mnatembea kinyume na maumbile. Mmeo anatembea na wewe kinyume na maumbile, na unadiriki kukubali atembee na wewe kinyume na maumbile, na sio taratibu alizoziweka Mungu. Hakika wote mtahesabiwa makosa kama hutakubali kugeuka na kufuata taratibu ambazo Mungu alizoziweka kwako, mwanamke uliolewa na we mwanaume uliooa, kwa kufuata taratibu. Na we ambaye unayezini unafanya mambo ya ulawiti, mambo ya usagaji, geuka, kwa maana anakuja kulipa kisasi juu ya wote wenye mwili waliomsaisha, waliomkosoa kwa namna ambavyo mfinyanzi huyu aliona vyema kukuumba. Je, hujaona uthibitisho katika kitabu cha Mwanzo 1:27 ikisema akaona vyema kutuumba kwa mfano wake? Hebu tuone maandiko matakatifu katika hichi kitabu cha Mwanzo 1. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Alimuumba mwanamke, akamuumba na mwanamume. Hapa tunaona Mungu akamuumba mwanamke kwa mfano wake, alimuumba mwanamume na kwa mfano wake alimuumba mwanamke. Mwanamke umeumbwa kwa mfano wake, lakini leo atakapokuja atakukuta kwa mfano wake. Na leo nimejaribu kuongelea kuna mfano wa mwili na kuna mfanano wa rohoni. Kwa siku nyingine zitakavyompendeza Mungu, nitakupa mwongozo mwingine wa namna ambavyo Mungu anataka atukute kwa mfano wake. Yeye ni upendo.
Yeye ni mwema, yeye ni mkarimu. Tunapaswa tuishi katika kufuata sura ya upendo. Ukifanya upendo umefanana na Mungu, manake Mungu ni pendo. Ukifanya wema, naye Mungu sura yake ni wema. Ukifanya ukarimu, naye Mungu sura yake ni ya ukarimu. Atakapokuja yeye, atakukuta kwa mfano wake, hata kwa sura yake aliyokuwekea, maana miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hivyo geuka, maana sio muda mrefu kutoka hivi sasa atakuja kukulipa na utakuja kutoa hesabu ya huo mwili ulioharibu kwa tatuu, kwa kujichubua, kwa kuvaa mavazi yasiyokupasa mwanamke. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 unasema mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke. Leo vitenge ni vya wanawake, leo na wanaume nao wamediriki kuingia kwenye vitenge vya wanawake. Na anasema kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Leo wanawake wamejikuta wameacha desturi ya kuvaa mavazi yao ya heshima, ya kujistiri, ambayo ni magauni, ambayo ni sketi, kama Biblia inavyoniambia katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:9, vivyo vivyo na mwanamke wavae mavazi ya kujistiri. Leo zile suruale zinakustiri wapi mwanamke? Kwa maumbile ulionao mwanamke, angalia namna gani umevunja taratibu za kuvalia mavazi yanayokupasa mwanamke. Leo umevalia mavazi ya wanaume. Atakapokuja yeye, je, atakukuta kwa mavazi ya asili yako mwanamke? Na we mwanamume unayenisikiliza, baba, kijana, mzee, uliyevunja nawe taratibu za kuvalia mavazi ya wanaume, ukajikuta nao unaingia kwenye mkumbo wa vitenge na kadhalika, mwanaume naye kusuka. Na hizo ni taratibu ambazo wanawake wanazifanya na hereni na kujichubua, na wanaume nao wamevunja taratibu. Na taratibu hizi zimeandikwa pia katika hichi kitabu cha kwamba wanadamu wafuate taratibu zilizowekwa. Tuone katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 14 na ule mstari wa 40 ikisema, lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Mambo yote unayoyafanya yafanye kwa uzuri na kwa utaratibu. Je, wanawake mmefuata utaratibu wa mavazi yenu? Je, wanaume mmefuata taratibu ya mavazi yenu? Ama mmevunja taratibu wanawake, mnajikuta mnadiriki kuvaa mavazi ya wanaume, tena mnaingia mpaka kwenye nyumba ya Mungu, mahali pa kukutanikia kusali, mnadiriki kuingia na mavazi ya mini viskentaiti, mnaingia na vipedo, mnaingia uchi ndani ya nyumba ya Mungu. Heshima ya Mungu iko wapi? Unaweza ukawa unaweza kutenga nguo ya kazini, ya kwenda ofisini, ya kushindia. Unajua hii ni taratibu ulizojiwekea, lakini leo unavunja taratibu za kuvalia mavazi ya heshima na ya kujistiri mwanamke hata pale pa kujikutanikia. Unatengeneza kizazi gani? Unatengeneza watumishi gani wa kesho? Mitume gani wa kesho? Marais gani wa kesho? Wabunge gani wa kesho wa kuvalia uchi? Umeona wapi watumishi wa Mungu wanaovalia uchi? Na wewe uliye mama mchungaji, popote unaponisikiliza, je, hujui wanao au wa kiroho wanakufuatisha namna unavovaa, namna unavyoenenda? Ya kupasa uvalie mavazi ya heshima ili wapate mfano kwako, ili waige mfano kwako. Geuka. Ole wenu msiyekubali kutubu na kuacha, kwa maana mmefuatisha namna ya dunia hii, na dunia hii inapita pamoja na mambo yake yote. Atakapokuja yeye atakuadhibu pamoja na dunia na kila kitu, na ndipo itakapokuwa kilio na kusaga meno.
Na tuone mwanadamu anapoamua kumsahihisha Mungu na kumkosoa Mungu namna ambavyo umemkosoa. Hata wewe unayesikia uweze ukamjuza mwingine na ukaweza kutuma ujumbe huu mbalimbali kwa kila group, ili kila mmoja ajue kwamba yamkini ametenda hayo asijue kwamba ni kosa, ni kumsahihisha Mungu. Lakini baada ya kuamua kumsahihisha Mungu, na kama utakubali kutubu na kugeuka, kwa maana Yohana alikuja kuwahubiria habari ya toba ipatikanayo na ubatizo, ili atakapokuja akute watu waliotengenezwa na kurudi katika asili zao walizoumbiwa tangu hapo awali. Tuone Mungu alichoamua kuwafanya wale ambao wamemsahihisha ama wamemkosoa kwa namna ya uumbaji wake. Katika hichi kitabu cha Mika, na anasema anaamua kushuka. Ndio maana leo unaona Mungu ameshuka, ghadhabu ambayo inaendelea duniani, magonjwa, matetemeko, vimbunga, njaa, kukosekana kwa vuli, masika, kukosekana kwa chakula cha wingi. Ameshuka, na uthibitisho ni huu, hatawashukia hata wale waliomkosoa kwa namna alivyowaumba, wanawake, wanaume. Mika 1:4. Nikisoma maandiko matakatifu katika hichi kitabu cha Mika 1:3, samahani ndugu mtazamaji, ni Mika 1:3. Anasema, kwa maana angalia, Bwana anakuja akitoka mahali pake, naye atashuka na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka. Yaani leo aliyejiinua juu ya uumbaji wa Mungu pale China ndio kitovu cha kutengeneza vitu bandia. Mungu amepashukia, amepaharibu. Angalia maji, mafuriko, magonjwa ya COVID-19 ambao mnaita uviko, lakini Biblia inaniambia ni tauni. Angalia Mungu alipopashukia na akapabomoa. Angalia alivyoharibu kwa kuachilia mvua zinazoharibu miundo mbinu na viwanda vyao ambavyo wanatengeneza hivyo vitu kwa lengo la kumsahihisha Mungu, kwa lengo la kumkosoa Mungu. Huwezi kumkosoa Mungu. Ulikuwa uyajui haya. Geuka sasa na utubu, kwa maana hasira kali ya Bwana haikugeuka na kuwaacha wale walioamua kumsahihisha Mungu. Nimekuja ili nikupe kweli, ili kweli ipate kukuweka huru, na ili Mungu atakapokuja akute watu waliokwisha tengenezwa. Mungu akubariki wewe uliyeweza kutega sikio lako kusikiliza. Ya kupasa ujikubali namna ambavyo Mungu amekuumba, ili atakapokuja akukute kwa mfano wake. Amen.